Baada ya tawafu al-ifadha tukimaliza hapo hapo kama vile kwenye umra, ukimaliza tawaf unakuja kufanya ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa, vile vile ulivyofanya katika umra. Lakini hii sa'i nayo kadhalika inaitwa sa'yul hajj, ambayo imeshikana na tawaf. Hii wajib pia nayo kadhalika. Kwa hivyo unafanya sa'yu ile ulifanya sa'yu ya kule nyuma ni sa'yul umra, hii sasa ni sa'yul hajj. Unafanya sa'yul hajj 7 ashwat. Ukimaliza ibada ya tawaf alifadha na ibada ya sa'yul hajj, umemaliza hizi ibada mbili, sasa umeingia katika tahallul athani. Sasa umehalalika kikamilifu. Sasa ile ambayo ilikuwa imebakia kuitekeleza sasa ndio unaweza kuitekeleza. Ukimaliza ibada ya sa'i, kama una mkeo sasa mnarudi zenu hotelini au katika ile nyumba mlioshikia, sasa mwende mkafanya mtakavyo, jaiz. Lakini kule nyuma kabla tahallul awwal, kama umeonana naye, hukumu yake ishapita nyuma, tumehitaji. Ma hukmuhu? Fasada alhajj, haji inaharibika yote, pamoja na kuwajibika kuikamilisha hivyo hivyo, pamoja na kuharibika kwake. Thumma yajibu alayka alqada min al'am wa tajibu alayka alfidya almughalladha, na unawajibika kutoa fidya mughalladha. Ma huwa alfidya mughalladha? Hadi. Lakini kwa kuwa hii fidya ni mughalladha, hadi yake ni badana peke yake, ngamia unachinja, hakuna mbuzi. Katika jamaa mtu akaonana na mkewe katika ihram kabla ya tahallul alawwal, haya mambo yote yanamhusu, anawajibika kutoa kuchinja haji. Lakini haji hapa ni ngamia peke yake, hakuna masala ya mbuzi mmoja, ni ngamia. Limadha? Lianna fidya mughalladha, fidya mughalladha. Baadhi ulama wakaongeza kiwa mtu akupata ngamia 7 min albaqar au 7 min alghanam, ng'ombe 7 au mbuzi 7. Wazi? Kwa tukimaliza hizi ibada mbili ndio tumeingia katika tahallul athani. Tumemaliza hapo, tuko Makka sasa. Tukishamaliza hizo ibada mbili tunarudi zetu tena wapi? Mina. Hiyo tarehe 10 tunarudi Mina ili tulale Mina. Usiku wa tarehe 11 tunalala Mina. Kwa hivyo maghrib kabla haijafika sisi tuko Mina pale, tumesharudi Mina, tunalala pale Mina. Usiku wa tarehe 11 tuko Mina. Asubuhi ikiingia tarehe 11 Mina, tumeingia katika ayame tashriq. Hiyo ni siku ya kwanza ya yomu tashriq, ya siku ya kwanza min ayame tashriq. Asubuhi yake tunapambazukiwa, tukiwa pale Mina bado tumekaa, tunaendelea na ibada zetu za kusoma Qur'ani, za kuleta dhikri, wadhkurullaha kama hadakum wadhkuruhu kama hadakum, na mumtaja Allah azza wa jalla kama alivyo wapeni hidayah, mumtaja Allah kwa wingi, istighfar kwa wingi, dua kwa wingi. Talbia hakuna tena, talbia ilikwisha kule kwenye ramyul jamra, jamratul aqaba yawmul eid, talbia ishakatika. Kwa hivyo ukimwona mtu hapa bado amesahau asema labbaik allahumma labbaik, mwambie la, talbia hapa hakuna tena, kwisha. Kwa hivyo siku ya tarehe 11 tuko Mina asubuhi yote mpaka kufika wakati wa dhuhur, za baada zawal. Jua likishaanza kuanguka upande wa pili wa dunia, zawal ash-shams, jua linachomoza tulu, linakuja kisha linasimama katika muntasaf an-nahar, alafu linaanza kuteremka. Likishaanza kuteremka lile jua, ndio huo wakati unaitwa wakati zawal, ndio dhuhuri inaingia sasa baada zawal. Hapo baada zawal ndio tunaelekea zetu tena Mina, tunarudi. Tukiwa pale Mina tunakwenda katika jamarat. Tuko Mina tunaelekea kwenye jamarat zile ambazo tulipiga pale siku ya Yomul Eid, lakini tulipiga jamra moja peke yake inaitwa Jamratul Aqaba. Sasa Yomut Tashriq tunafanya tena kazi ile ile, isipokuwa sasa tunapiga mawe yote matatu Yomul Eid. Tunaanza na aljamra alula. Siku ya Eid tulianza na tulipiga hii Aqaba peke yake.
Sasa yawm at-tashriq baada zawali shams tunaanza na jamra alula, ile ambayo iliyoko mbali kabisa kutoka Makka, itakuwa ndio ya kwanza kutoka Mina. Tunaanza na hiyo, tunaipiga vijiwe 7 mustaqbil al-qibla. Jiwe la kwanza lile nalipiga mustaqbil al-qibla, halafu lile jiwe ambalo umelipiga mustaqbil al-qibla 7 husayatin, halafu unaelekea upande wa kulia. Utasimama upande wa kulia wa lile jiwe, lile jiwe liwe upande wako wa kushoto. Tastaqbil al-qibla tad'u du'aan tawilan, unaomba dua ndefu ndefu, kila ukirefusha ni bora. Omba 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 omba, tastaqbil qibla baada rami. Kimaliza unakuja katika jiwe la pili, kadhalika vile vile nalipiga mawe 7, alafu unakwenda katika upande wa kushoto wa lile jiwe, jiwe litakuwa upande wako wa kulia. Tad'u kadhalika du'aan tawila. Baada hapo unakwenda katika jamra al-aqaba, sasa ya mwisho. Jamra al-aqaba ma tastaqbil qibla, unakuja unasimama kama vile yawm al-aqaba, yawm al-eid, unakuja upande wa kushoto unalipiga mawe 7. Baada rami jamrat al-aqaba hakuna wuquf, hakuna dua, unakwenda zako, shamalizika. Hiyo ndio ibada ya pekee ya yawm tashriq. Siku ya kwanza yawm tashriq tunafanya hivyo. Tukimaliza narudi zetu Mina, naendelea na ibada ya dua, adhkar, kusoma Qur'ani, kupumzika mpaka imalizike siku ya tarehe 11 inaingia tarehe 12.